2025 kwangu binafsi haukuwa mzuri sana, haukuwa mzuri sana. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalijitokeza. Kuna wakati ni kama alikuwa anakatisha tamaa hivi, lakini baadaye kila kitu kilikwenda vizuri, ila kuna wakati ilikuwa karibu, unajua ile karibu ukate tamaa kwenye maisha ya, lakini nashukuru Mungu kila kitu kilienda vizuri. Iliniumiza, ilinisumbua kwa kiasi fulani, though kuna mambo mengi ambayo yako behind, watu wengi hawajui. Ya, mimi najua, lakini kuna watu wengi sana hawajui nyuma kuna nini. Na mimi sikutaka hivyo, yaani sikutaka kila mtu ajue, nianze kuaminisha watu, no. Nataka ile issue iishe na tusizungumze tena. Of course nilifanikiwa katika hilo, na kila iliponitaka mimi nizungumze, nijaribu kuweka mazingira mimi nisizungumze ili ku secure situation, kwa sababu ningeweza kuanza kuzua vitu vingine tena vianze kufuatiliwa, pengine leo nisingekuwa hapa nilipo. By the way, kwa ufupi ilinisumbua, lakini nashukuru Mungu strategies ambazo niliziweka zilinisaidia. Kwanza ofisi ambayo nilikuwa nafanyia kazi kwa mwaka 2025, kama ni uvumilivu na malezi, kwangu mimi it was the best. Ilifanya vizuri, ni malezi, tulea vizuri, kwa mfano mimi binafsi nilea vizuri. Kuna maeneo ambayo pia nilikuwa nimekosea, walinisamehe, hivyo vitu kama hivyo vilitokea vingi. Kwa hiyo binafsi na appreciate sana kile ambacho kilifanyika. Ukiacha wazazi wangu ambao by the way wazazi ndio kila kitu kwenye maisha haya ambayo tunayo. Lakini watu ambao wananisupport especially kwenye mitandao yangu ya kijamii. Wapo watu wengi ambao wananisupport huko. Niliingia 2025 nilikuwa na wafuasi 12,000 kwenye mtandao wa Instagram, Facebook nilikuwa na wafuasi sijui ni 300, kitu kama hicho. Lakini naondoka kwenye mtandao wangu wa Instagram mwaka 2025 naumaliza na wafuasi 40,000, lakini Facebook wapo kama 6,100 hivi, natafuta 7,000, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini wao pia ni watu ambao wamenisupport sana sana sana. Sijaoa bado, ingawa ilikuwa ni moja ya plani yangu kwa mwaka 2025 kwamba ningeoa, lakini imekwenda tofauti. Lakini naamini mwaka 2026 basi Mwenyezi Mungu atatia nguvu katika hilo na tutakamilisha hiyo nusu ya imani ya Kiislamu. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah kila kitu kitakaa vizuri. Na miaka 27, kwa hiyo bado ninao muda wa kufanya mambo mengine, kuanguka na kuamka tena, kumove. Hiyo nafasi bado ninayo. Kwa hiyo sioni kama nimechelewa. Yes, kweli kwamba sina mtoto, sina familia, lakini sijachelewa kwa sababu bado umri wangu unaruhusu. Yaani muda wote naruhusu kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo still kwangu mimi bado ninayo ndoto yangu. Unajua mimi niko interested sana na production hasa za video kwenye kompyuta, lakini pia matumizi ya kamera ndio favorite kwangu, na ndio kitu ambacho nakipenda na hobby nacho, ndio kitu ambacho nikikifanya nafanya wakati na enjoy. Yes, kwa hiyo moja ya ndoto yangu ni siku moja nije kumiliki, kama ni kampuni yangu basi ni kampuni yangu, pia namiliki vitu vingi kwa ajili ya kuweza kukamilisha ndoto yangu ya kumiliki kampuni ambayo inafanya hizo shughuli. Kwa hiyo tamani niwe na kamera kubwa, tamani niwe na kompyuta kubwa na ofisi yangu nzuri, nafanya kazi mwenyewe. Lakini hayo yote yanahitaji muda na uwekezaji. So nimewekeza muda, nimeshatengeneza platform kama mitandao ya kijamii tayari na sehemu ya kujibrand. Kilichobaki sasa ni kutengeneza ofisi ambayo itaweza kufanya kazi na kutoa ajira kwa watu wengine. Napenda mji wowote ambao una bahari. Kwa hiyo maeneo ya coast yote napenda. Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Bagamoyo. Hayo yote ni maeneo ambayo mimi napenda kuishi. Sehemu ambayo natamani zaidi kuishi ni Dar es Salaam, kwa sababu unajua kwa nini Dar es Salaam? Sisi watu wa media kuishi mbali na jiji la Dar es Salaam ni kujidanganya, kwa sababu milango mingi ipo Dar es Salaam. Kwenda nje ya nchi ipo Dar es Salaam, lakini kwenda kwenye media kubwa milango mingi iko Dar es Salaam. Huku hata ukafanya vizuri vipi huko mkoani ni ngumu kuweza kufikia malengo yako. Watu hawakuoni, watu hawakusikii. Wanakusikia tu watu ambao hata smartphone wengine hawana. Wanakusikia tu watu wa kawaida, lakini wanaona pia watu wa kawaida, lakini Ukiwa maeneo ambayo wanakusikia watu wengi ambao wanaweza kufungulia milango inakuwa rahisi. That's why tunatamani sana kuishi Dar es Salaam na marafiki wengi, lakini wapo ambao ni marafiki wale wa karibu kwenye shida na raha, lakini wapo marafiki wengine ambao tunakutana nao tu kwenye maisha, tunapambana hivyo. By the way, nimetembea miji mingi Tanzania na nimefungua fursa nyingi. Arusha na marafiki, Mwanza na marafiki, Mbeya na marafiki, Katavi na marafiki, Morogoro na marafiki, Dodoma na marafiki, Dar es Salaam ndo wapo wengi, Tanga nina marafiki, nikienda ni kama nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo step ambazo nimezitengeneza na marafiki mpaka Shinyanga, na marafiki kote huko Simiyu ninao marafiki. Kwa hiyo ni kila sehemu ambayo naamini nikienda naweza nikapiga simu nikamwambia bwana mtu nimefika, na nikapokelewa kama nyumbani. Wosia wangu kwa vijana wenzangu, mimi sijafanikiwa kiasi cha kutoa wosia, lakini na uwezo wa kutoa ushauri kwamba tuwe na mentality za kuajiri ili kuisaidia serikali kupunguza changamoto ya ajira. Yaani tusiwe sehemu tu ya kulaumu na kulaumu, lakini na sisi tuone sehemu ambayo tunaweza kutengeneza fursa kwa ajili ya kuajiri watu wengine. Mimi niwatakie heri ya mwaka mpya, tukutane mwaka 2026. Asanteni sana.